Ofisi za ardhi Mpango Miji. Yeah.
Na tunazungumza na nani pengine?
Mnazungumza na Happiness Nyamwanga Lucas, afisa ardhi.
Tumesikia ishu ya Simba kudaiwa, tunaweza kusema mamilioni ya fedha kama 77 hivi nadhani, ama hii hali hii ipoje, na pengine deni hili imekuwa ni la muda gani?
Deni hili ni la muda mrefu kwa kuanzia mwaka 2018 hadi mwaka 2021. Tumekuwa tukiwapelekea madai mbalimbali summons waweze kulipa, lakini hawakuweza kutimiza. Na hadi jana ambako tarehe 14 mwezi wa 4 tutegemea kwamba wataapia mbele ya mahakama, I mean baraza la ardhi la Kinondoni, lakini hawakuweza kufika. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni za baraza namba 23 kifungu kidogo namba 3 za kanuni za baraza la ardhi, ilibidi watoe execution kwa maana ya oda ya mahakama ya kushika mali za Simba ambazo ziko katika ploti namba 226 kitalu 1 Bunju. Kwa hiyo wamepewa siku 14 kulipa hilo deni la ambalo la milioni 77 na 56 na 550. Endapo watashindwa kulipa hilo deni, itabidi tukamate mali zao.
Na pengine mpaka sasa baada ya kutoa agizo hilo, labda kuna hatua zozote ambazo Simba wameshazichukua mpaka hivi sasa kuwasiliana na nyie?
Mpaka sasa hakuna hatua ambazo wamefanya, ila dalali ambaye ni Adili Auction Mart ameshawasiliana na baraza la ardhi kwa ajili ya kufuatilia hatua kwa zaidi ili walipe deni lao au waweze kupiga mnada.
Unadhani kiwanja cha Bunju kinatosheleza kulipa deni la milioni 77?
Mara nyingi huwa tunaangalia sana sana zile mali ambazo zipo katika kile kiwanja, kama ikawa ni basi au ni kiwanja chenyewe au ni nyumba au ni vitu, kwa sababu ukisema attachment and sale ni kushika na kuuza.
Na pengine kwa nini hamkufikiria kuuza jengo la Kariakoo?
Hapana, kwa sababu sisi kama kesi ambavyo inasomeka kesi ya madai namba 285 ya mwaka 2021. Hizi kesi huwa tunaenda kwenye namba, kwenye kitalu namba yenyewe ya ardhi, yaani tuna shida si na ardhi yenyewe, kwa sababu hizi ni kesi za madai ya ardhi. Kwa hiyo hatuwezi kwenda kushika jengo ambalo halihusiani na madai ya kesi.
Na pengine una ushauri gani kwa Simba katika siku hizi 14 na watu wengine hasa katika kuzingatia kulipa kodi?
Katika suala zima la kulipa kodi kwa kila Mtanzania, sasa hivi kauli mbiu ni kwamba kila mmoja alipe kodi kwa maendeleo yake mwenyewe. Kwa hiyo wakilipa kodi, maendeleo hata kwa taifa yataonekana. Kwa hiyo hili ni jukumu la kila mwenye ardhi aweze kulipa kodi kwa ajili ya maendeleo ya kwetu wenyewe. Kwa sababu Simba wenyewe moja kwa moja wanahusika katika hilo deni, tunawashauri kama wataweza walipe ndani ya huo muda wa siku 14, sababu sheria huwa inaanzia pale ambapo hukumu amini oda itoka jana tarehe 14 mwezi wa 4. Endapo itashindwa kutekeleza, oda ya mahakama ndio itakayotekelezwa.